E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa madaktari wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya madaktari yao kufanya uchunguzi kwa golikipa anaofahamika kwa jina la Jefferson Luis, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili wameweza kufanya usajili wa golikipa Jefferson Luis kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo golikipa huyu ametoka katika ligi daraja la tatu pale Brazil almaarufu kama Serie D, ambapo golikipa huyu alikuwa akidaka katika klabu ya soka ya Resende, na golikipa huyu tunaona alijiunga na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya golikipa Beno Kakolanya ambaye ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sababu za Simba kumsajili golikipa huyu ni kwa sababu golikipa namba 1 wa kikosi hicho Aishi Manula ameumia nyama za paja, ambapo nyama hizi za paja zinamweka nje Aishi Manula mpaka mwezi Oktoba, na huenda hata hiyo Oktoba asiwe amepona. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wakaamua kuingia sokoni kumtafuta golikipa wa kimataifa ambaye atakuja kusaidiana na wakina Feruzi pamoja na Ali Salim. Kwa hiyo Simba wakaweza kuangukia kwa golikipa anaofahamika kwa jina la Jefferson Luis. Lakini mara baada ya golikipa huyu kutraining siku ya kwanza na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi aliweza kulalamika kwamba alipata maumivu ya nyama za paja, ambapo maumivu haya kwa mujibu wa uchunguzi kutoka kwa madaktari wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba golikipa huyu atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine, mara baada ya kuliona hili, kwa sababu Simba wao kwa sasa hawana cha kupoteza, hawana muda. Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa, African Super League, ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na golikipa ambaye atakuwa timamu 100% kuweza kuitumikia klabu ya soka Simba mpaka pale Aishi Manula atakapopona. Kwa hiyo mara baada ya golikipa anaofahamika kwa jina la Jefferson Luis kuumia, basi kwa upande mwingine Simba za ndani kabisa ni kwamba wameweza kuterminate ama kuvunja mkataba wa golikipa huyu, na taarifa zinadai kwamba Simba tayari imeshaachana na golikipa huyu. Kinachosubiriwa tu ni uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa taarifa kwa ajili ya kumuaga golikipa huyu, kwa sababu taarifa nyingine zinadai kwamba golikipa huyu aliumia tokea akiwa katika klabu yake ya Resende ya pale nchini Brazil. Kwa hiyo alijiunga na Wekundu wa Msimbazi akiwa na majeraha. Kwa hiyo Simba mara baada ya madaktari wa kuchunguza wameweza kusema kwamba golikipa huyu hatoweza kutumika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wapo katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa golikipa Jefferson, kukamilisha usajili wa mrisi wa Jefferson, na mrisi huyu anatokea katika nchi ya Brazil. Hapa tukienda kumuongelea Kaikui Luiz dos Santos, ambapo golikipa huyu naye pia alikuwa katika rada za Wekundu wa Msimbazi kusajiliwa, lakini ndio hivyo, kutokana na changamoto ya lugha ikaweza kukwamisha usajili na Simba wakaangukia kwa Jefferson Luiz. Lakini kwa sababu Simba tayari walishamuona golikipa huyu anafaa, basi kwa upande mwingine kwa sasa Simba imeweza kurudi kwa ajili ya kuitaka saini ya golikipa huyu, na za ndani kabisa ni kwamba Simba wanahusishwa kufanya vipimo kabla ya kumsajili golikipa huyu, kwa sababu Simba hawataki kurudia makosa ya kumchukua golikipa kumbe ana injury, itakuja kuwa kosi. Kwa hiyo Simba, taarifa zinazodai kwamba tayari wameshamfanyia vipimo golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Kaikui Luiz dos Santos, wakiamini kwamba kama atafiti basi Simba watakwenda kumtambulisha golikipa huyu ambaye alikuwa akicheza Serie C pale Brazil akitumikia klabu ya soka ya Ipiranga, miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri sana katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo za ndani kabisa Simba muda wowote kuanzia sasa huenda wakamtambulisha golikipa anaofahamika kwa jina la Kaikui Luiz dos Santos kama mbadala wa Jefferson Luiz ambaye ameonekana kuwa na majeraha ambayo atamweka nje ya msimu kwa muda mrefu. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Simba kubadilisha golikipa na kumsajili golikipa mwingine, wewe umezipokea vipi? Hebu drop hapo eneo la kucomment ukadondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.